Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, jambo jingine ambalo linaleta malalamiko hasa kutoka kwa watoa huduma, wanadai kwamba tozo wanazowekewa ni kubwa, hasa kwenye mamlaka za serikali pamoja na hifadhi mbalimbali, na kwamba tozo hizo sasa ndizo zinazofanya hata mabando yao kuwa ghali pia. Na tozo moja walioisema kwa uhakika, pamoja kwamba wanazilipa na hizo pesa ndo tunarudisha huduma, lakini tozo moja walioilalamikia kwa uhakika ni ile ambayo Mheshimiwa Spika ameizungumza, tozo ya kupitisha mkongo kwenye maeneo ya barabara, kwenye lile eneo linalowekwa kama akiba ya barabara. Kuna taasisi kadhaa wanatumia maeneo yale, tozo ziko chini, lakini mkongo ni dola 1,000 kupitisha kwenye maeneo yale. Sasa hiyo haiwi bure, inakwenda kuingia kwenye gharama za mabando za hawa watu wa simu, wanakwenda kutuongezea gharama. Sasa ili tushushe gharama na watu wetu wakatumie vizuri huduma hii kule vijijini, lazima serikali tuliangalie hili. Lakini nadhani niliwahi kunong'ona na nadhani tuliwahi kulizungumza serikalini, tukaona kuna haja ya kufanya hivyo, kuna haja ya kufanya hivyo. Na tozo hii iliwekwa miaka mingi nyuma pale ambapo tulidhani kupitisha mkongo ni jambo ambalo sio la lazima, ambalo halitawasaidia watu kule vijijini. Lakini sasa kwa sababu tumebaini kwamba kupitisha mkongo ni jambo la lazima na ni huduma vijijini, basi tuende tukaliangalie.
Mama Yuko Kazini.